Eyo eyo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV YouTube channel yako ambayo inakuwa kwa kasi kweli kweli, inakuwa kwa kasi za Omanyala maze. Tuweze kumulika yale ambayo kwamba nimeweza kuandalia katika siku ya leo. Nao kuna kitu ambacho ama kuna trend, sijui niite trend ama niite hali ilivyo, wacha niite hali ambayo inakumba timu zetu za Kenya ambazo zinacheza katika ligi kuu ya FKF. Klabu chache ndizo ambazo tunaweza sema kwamba kidogo zinajimudu kimapeni, sana sana zile klabu za corporate. Nazungumzia klabu kama vile Tusker ambao wadhamini wao ni Wagema wa Ruaraka, kiwanda kile cha kutengeneza pombe. Kidogo sijasikia malalamishi mengi sana ya kwamba wamekwama, hawajalipwa marupurupu na mambo kama yale. Klabu nyingine ambayo tunaweza taja labda KCB ambao wanadhaminiwa na benki mojawapo ya benki kubwa nchini Kenya. Pia nao hautasikia kwamba wamekwama, hawajalipwa na mambo kama hayo, ni nadra sana. Kule pwani kuna klabu ya Bandari ambayo kwamba pia ina halmashauri inamilikiwa ama inadhaminiwa na halmashauri ya KPA ambayo pia kama hizi zingine pia ambazo nimetaja, nafikiri ni baadhi tu. Zingine kama vile kina Nzoia, kiwanda bado kina yumba yumba, kiko strong vile, lakini ni mfano ambao nimetoa na zingine ambazo sijataja labda ambazo zimejiboresha na zingine ambazo zinapitia wakati mgumu. Sasa nimeanza hivi kwa sababu ya hii club ambayo inajulikana kama Vihiga Bullets. Na nimeangazia Vihiga Bullets kwa sababu jana ni timu nyingi ifahamike ya kwamba zinapitia shida. Lakini Vihiga Bullets ni timu ambayo kwamba ina historia yake, timu ambayo kwamba iliweza kuasisiwa ama kuanzishwa na aliyekuwa gavana wa Vihiga. Actually ni gavana wa kwanza mwanzilishi wa Vihiga. Anazungumzia Askofu Akaranga, na akaanzisha Vihiga Bullets, akaanzisha Vihiga Queens, alafu akaanzisha nafikiri timu kadhaa ambazo kwamba aliweza kuzianzisha pale. So Vihiga Bullets ilikuwa miongoni mwa zile timu ambazo kwamba zilianzishwa na first governor wa Vihiga. But it's a pity ama ni masikitiko makubwa ya kwamba sasa hivi inashindwa hata kuweza kucheza mechi za ugenini, inashindwa kuweza kulipa marupurupu ya wachezaji wake, inashindwa hata kuweza kulipa kununulia wachezaji vyakula, kununulia wachezaji breakfast, lunch na mambo kama yale. Hii timu ilikuwa imeshushwa daraja, kumbuka, baada ya kuweza kumaliza katika nafasi za chini wakati ligi ilikuwa inaendeshwa na kamati ya FKF, nakumbuka msimu uliopita, but venye FKF iliingia ikasema kwamba hakuna issue ya kushukisha zile timu kwa sababu ligi ilikuwa inaendeshwa na FKF committee. Kwa hiyo sisi tunatambua zile timu ambazo kwamba zilishuka ziweze kucheza venye tuliacha ligi ilivyokuwa. So ndio maana wakarudi kwenye ligi ya Vihiga Bullets. But sasa walikuwa wanafaa kucheza na Sofapaka majuzi, mechi ambayo ilikuwa imeratibiwa hapa Nairobi, hawakumudu kucheza kwa sababu ya kukosa pesa za kugharamia nauli na malazi na mambo kama yale, na pia allowance za wachezaji. Kando na hapo, jana ilibidi wachangiwe na Wasamaria wema, wakamudu kusafiri Nairobi, japo kwa kujikaza sana, maanake unasafiri ukifika tu hivi unacheza, hakuna kupumzika, angalau mkae siku mbili tatu mzoea hali ya anga. Wakafika wakacheza na AFC Leopards hapana Bingwe, na kwa bahati mbaya wakapigwa ama wakapoteza bao 1-0 katika uwanja wa Nyayo. Baada ya hiyo game timu ilikosa nafasi ama ilikosa namna ya kurudi kwao ama kurudi Vihiga, wajiandae na mchezo wao dhidi ya nafikiri itakuwa ni Ulinzi Jumapili hii katika uwanja wa Bukhungu. Sasa walipomaliza AFC Leopards wao wanajiandaa wanaondoka, Vihiga nao wanalialia Bullets. I mean ni Vihiga Bullets kwa sababu kuna Vihiga United na kuna Vihiga Bullets. Sasa Vihiga wakawa wanalia, tunachapaa, tuna do. Sasa ikawa ndio issue, wakaweka kwenye Facebook ya kwamba hawana pesa wachangiwe ndio waweze kurudi, hata wachezaji hawajakula na nini. Sasa Beki TV nikamtafuta bila shaka kocha wa hii timu anaitwa Jojo Woko. Ni kocha mfanisi, amefunza Tusker, amefunza Bandari, ameshinda East Africa Games, nafikiri alikuwa na Barding kama sijakosea, shule ya Barding kule Luo Nyanza na mataji mengine tu. Kocha Jojo Woko. Nimepiga naye mazungumzo marefu sana, interview ndefu kidogo. Akazungumza mambo mengi ambayo kwamba sitaki kueleza, lakini nataka kupatia fursa hii uweze kusikiliza wewe mwenyewe na masikio yako. Alafu baada ya interview utakuwa una judge ama utakuwa unajua kile kitu ambacho hizi timu zinapitia. So, Beka kupanda na kushuka, Geoffrey Mwamburi kupitia Beki TV. Sita kumaliza muda, wacha ni cue in interview. Owoko, karibu ndani ya Beki TV.
Mungu ametusaidia cause Unajua tumekuwa na a lot of challenges here and there. Hata unakumbuka vizuri last week tulipeana walkover. Tulifaa kucheza na Sofapaka lakini tukalemewa kufika Nairobi. Sasa come this week, juzi niliona mama mboga, watu wa vile bodaboda walijitokelezea wakachanga around 35K. Ilikuwa ya one way bila minus kukula, ili tuone vile tunaweza fika Nairobi kuona the match. So vijana walisafiri, tulifika around saa 6 hivi ya mchana, tulitoka huko around saa 10, I think so, saa 10, saa 11. Yes, tumefika, vijana walikuwa na fatigue. That's why unaona hata bao ya kwanza FC wametupata off guard first half, tukianza within 20 minutes. Walitupata off guard wakatufunga, but come second half nika change tactics and it worked. We ended up defending well without conceding, but fatigue nimetuumiza leo kwa hii game ya leo. Ukiona tumecheza na FC, a very big team, a well organized team, na wakatupiga 1-0 kwao home, jua kwamba we have the best team. What I'm just lacking is the support. Tukipata support, finance kidogo, because you see these players, we no longer call them a young boys. These are mature people. They also have to meet their obligations. But I want to tell you for free, tangu hawa vijana wakuja hapo sasa miezi kama 7 hivi, hata kununua nguo peke yake imekuwa shida. Zile nguo walikuja nazo zamani ndo wanavaa on a daily basis. They are just there because they told me and they promised me that they will never run away from the problem. They have just to be part of the problem. And I thank God for that spirit, and it is working. It's only that we don't have support. You know, the person, the owner of the club amejaribu na hii team. Hata juzi before tuanze league, unajua aliuza tu shamba ndio tukajaribu kucheza hizo mechi karibu 6. Na saizi the old man is now is jobless, ana job. Na saizi ugonjwa pia ya blood pressure imemweka chini. So ako tu kwa nyumba na anatamani sana hii team ibaki, tubaki, tusiende relegation. But the way things are and the way things are moving, the team might get what we call the natural death, because I've tried my level best. You see, even me myself, nimekuwa na offer mob sana kwa hizi timu za Kenya Premier League na NSL, lakini since nilijipata niko part of the problem, nikasema siwezi toka na niache, because the moment nikitoka hiyo team au vijana wote wataenda. So at least the more they see me on a daily basis, wanapata morale tu, because now wanajua kuna mtu nao, unaona.
Oh, yeah. Sasa after game ya leo mmemanage kutravel ama mmelala Nairobi?
Yes, tunashukuru Aladwa ametupatia 35K. There is a friend of mine anaitwa George Achar, pia Achar George amenitumia 30,000. Na watu pia wamejaribu kuchangachanga hapo, bado watu wanatuma, kuna hata watu wanatuma 10 bob, 30, tunashukuru. Lakini sasa at least nimeweza kununulia vijana la supper na kuwapatia pesa watakula kesho pia lunch na supper ya kesho, na alafu tumesort pia basi.
Have you ever tried to talk to the county government?
I did actually. I forced even the Mzee himself to ensure that we go and meet the current governor, so that let us set now this siasa thing aside.
Yes.
He accepted for the first time since that guy took over, they never met. But we thank God that he accepted. We went there, we met the guy, and actually explained everything. He said that alisa sign kitambo pesa, kuitisha pesa hiyo fund ya sport. But tangu iende huko, serikali ndio ija release funds.
The central government.
Yes.
Actually akatoa 100,000 kwa pocket yake ndiye akatufacilitate hiyo game tulicheza na Kariobangi Sharks hapo Kasarani, tuka draw 3-3. Alitupatia 100,000, tukalipa gari na chakula. Imagine, I'm telling you, my brother, and also to the listeners, that the league is very expensive. Because you find just one match, away match, ukijaribu kufix pro budget kabisa, ufix kabisa, unapata inahitaji 150. Hiyo umefix. Umejinyima vitu zingine. Because basi peke yake kutoka huko kubeba players na technical bench wanataka over 80,000. Haya, accommodation, mahali pa kulala, ukifix lazima upate accommodation. Sometimes hata inatuforce wanalala wawili wawili, tunatafuta mahali pa 1,000 moja. So unapata is very difficult. Haya, tukiwa na home match lazima tuwe na 80,000. Because hizi kuna rules, federation inasema ambulance lazima iwe mbili. Na ambulance moja ni 8K. Aya, unapata lazima ulipe ground shilingi 20,000. Ulipe security, ulipe tena stewards, ulipe bolo boys. Na at the end of the day unapata umespend 80,000.
What?
Game moja tu nyumbani.
That's a lot.
Hiyo hujaweka hata lunch ya vijana. Na ukikuja huyo mzee amejaribu hadi familia yake unajua hata familia walijaribu kumwambia waache football. Because ameteseka through football sana, hadi timu ikakuja familia wakaona mzee amerudi akakuwa maskini. Na ni mtu anapenda sports. Nakumbuka hadi the daughter called him and said wache kuoza inamletea pia ugonjwa mob. Alisema amekuwa kwa football tangu akiwa mtoto, akazaa watoto wakiwa wakubwa, akasema hawezi acha football because hapo ndo mahali anapata happiness yake. Yeye si mtu mlevi ataenda kwa club afanye nini? Hapana. Na ndio nimekuja kurealize kama kuna magavana wametoka kwa hiyo kiti bila kuiba pesa ya county ni huyo. Huyo mzee ako vile unamuona, na aliniambia kitu moja, yeye alitaka kuserve watu area kufe maskini, lakini sio saa zote ma DCI wanamkujia kwa nyumba. So hiyo ndio situation, my brother. Like you see me, I have 6 kids and saizi hata my last born wawili wote wameingia secondary. Watoto wangu wale ambao wako secondary school wajai kanyaga, wajai report because nimekaa na mzee na sina hata mimi kama mimi coach ndio sijashika hata shilingi 5,000 for the last 6 months. So maisha ni ngumu, lakini sikutaka kukimbia mzee. Yes.
Mzee, in this context we are talking about the first governor of Vihiga, that is
Mr. Akaranga, Moses Akaranga.
Yes.
A very good man. He has tried his level best.
He is the founder of Vihiga Bullets.
Vihiga Bullets, Vihiga United, Vihiga Queens.
Okay.
In fact, alianza na United, akaanzisha tena hiyo Queens. Sasa akaona vile ametoka kwa ofisi, akaachia county hizo timu mbili.
Okay.
Akaenda tena akaanzisha hiyo Vihiga Bullets from Div 2. Akaileta hadi Premier League.
Wow.
So kupata mtu kama huyo hapa Kenya sio rahisi.
Yeah.
Huyo mzee nimeishi naye, tumekuwa sasa ni kama mzee wangu. Hajawahi nificha anything. Tunaongea, tunaketi chini. Mimi ndo nimeona ukweli huyo mzee ameumia na hii team for the last 5 years.
All right, so una ombi lipi labda kwa federation, kwa wahisani? What can you appeal?
One, this one will go to direct to Minister Ababu Namwamba.
Yes. Yes. Yes.
I believe in him. And then I know he can perform miracle. First of all, asiangalie hata timu yetu pekee. Aangalie teams kama kuna hata Wazito, kuna Mathare, kuna Talanta. Na kuambia kukupata promotion kukua Kenya Premier League sio kazi rahisi.
So ni yeye peke yake saizi anaweza tukomboa, because I know he's capable, anaweza tutafutia sponsor, anaweza ongea na, because kuna hii tournament wanataka kuorganize under 19. To me, for now, it doesn't add up.
That is bottom up tournament.
Yes, it doesn't add up.
Why?
Do you know why?
No, I don't know.
I have been in youth football for almost now 16 years in Kenya here.
Yes.
Hakuna kitu sijawini kwa mpira za high school. Hakuna tournament. I have 4 national Copa Coca-Cola. I am the second coach tangu mpira za secondary school zianzwe Kenya tu kuleta hiyo kikombe ya East Africa nikichapa Uganda 2016. I am the first coach in East Africa kupata Coca-Cola under 19 ikiwa na St. Anton Kitale, tukichapa Nigeria final on 2018.
Yes.
So my question is, hawa vijana tuna train after selection huwa wanaendanga wapi? Sasa why watoe a lot of money waweke hapo, na kuna watu wanangojea wale wa maorganizers wakule hiyo pesa, na at the end tournament iishe na hakuna mahali hawa vijana wamechaguliwa wameenda. Tusidanganyane kitu na saa hizi, hata kama bottom up wanataka waanze na timu kama hizi bottom up, I think, na wanaanza na vitu kama Vihiga Bullets, wanaanza na timu hizi, timu zina struggle, ndio waanze nazo, alafu because hata wakichagua wa vijana na bado tuja set up hapa mahali watakuja after kuwa select wanaenda wapi? Hakuna.
Okay.
Because first of all, even this one I'm telling you for free, majority of our coaches here, they don't concentrate on youth structure, youth project.
Yes.
They just want to deal with the ready-made players.
Yeah.
So hata hii kitu wanasema kuchagua sijui nini, these coaches are not always patient to see whether wanaweza chagua mtoto wa 18 years wamweke kwa klabu atacheze wampatie time. Hakuna. This one I'm telling you for free.
Yeah.
Mimi ndio the most coach amesupply wachezaji kwa Kenya Premier League, NSL na kila league. Because nimekuwa high school, wachezaji wakipata opportunity mimi ndo napigia coach, naambia niko na player fulani na fulani, wanamweka trials, wanamchukua. So hii tournament ya bottom up hii haitasaidia for now, haita solve problem. Tutengeneze kwanza ile foundation power, ndio next time wakitengeneza tournament, unajua mtoto akitoka hiyo under 19 ataselektiwa akuje kwa timu ya Vihiga Bullets, ile timu iko na pesa, iko capable, wanaweza kumaintain, kusustain huyo player. Yes.
Uh-huh. Another appeal goes to
The federation. Me, first of all, I want to thank them for giving us the second chance.
Yes.
They have tried their level best. I cannot blame any. Running office sio vile watu wanafikiria wanapiga kelele kwa social media. So mimi tu my appeal is waone hata kama federation, kama kuna kapesa kidogo wanaweza kuwa nayo watu boost nayo, sio sisi peke yake, naongea on behalf of other people, other clubs that are suffering. This is Mathare, Talanta and Wazito na sisi Vihiga Bullets of course.
Don't you think ya kwamba wakisaidia hizo zinasuffer corporates like Tusker, Bandari, watafeel ya kwamba wametengwa?
Hiyo sasa ni mtu mwenye atumii common sense.
Uone kama inaweza leta siasa.
No, mwenye analeta siasa ni mtu ajui sports, ana sportsmanship. Let me give you another example. We've played with the FC Leopard.
Yes.
After the match, yes, they've won, na mimi sijakasirika. Mi mwenyewe nimetembea, nimeenda kwa Oliver, nikaongea na treasurer. Nikaambia treasurer, unaona vile tumemaliza game hivi, hatujui tunaenda wapi, tunaelekea wapi after hapa. Akaniuliza, why are you saying so? Nikasema sisi basi ilituleta one way. Wakaketi hapo wakasikilizana, wakatupatia 10K, na hiyo sio pesa kidogo, lazima tushukuru. Ndio tukachanga changa na watu wengine wakakuja hapo wakatusaidia, ndio sasa tumepata hiyo pesa wa vijana, at least tumesafiri na tuko sure tutafika nyumbani, na at least kila kijana nimempatia 500 500 afike kwa nyumba, aone hata kama anaweza anua sabuni na nini waoshe vitu zao. So ni saa hizi tu hakuna mtu atasema ati sisi tumetengwa. No, au saizi wako capable, wako na sponsors. Tunataka zile timu zile ambazo zina struggle, ndio sasa ligi iwe competitive, because you see, let me tell you for free, the struggling team hakuna time watawahi perform dunia mzima. Hata unaona saizi Nzoia Wanajaribu kuperform because already hiyo ni team waliform, I believe majority ni vijana nimekuwa nao St. Anthony. Nilipeana Nzoia 9 players kwa ile timu ilichukua Coca-Cola. Hiyo ilipata kama mimi sikuwa na kazi, na mimi huwa kitu nafanya nikiwa secondary school natafutia hawa vijana opportunity, because nisipofanya kama grassroots coach hakuna mtu atapeleka hawa vijana. And as you know in Kenya, when you are not connected, hauna connection, hata if you know how to play football, hakuna mtu atakuona.
Yeah.
Yeah, so mwenye atasema kama Nzoia nilikuwa nakupata an example, at least wako na ka something kidogo kanatoka. Wako na basi yao wanasafiri. Sasa hiyo performance yao, that's why unaona wameperform because team imegel na pesa iko kidogo kidogo inatoka. Lakini sasa watu kama sisi, we are running the team at zero balance. Mathare wana run the team at zero balance. You are going to compete with FC, you are competing with a team like a Tusker that even Bandari. I have been in Bandari for 1 year and a half. Actually, even I won the Kecoso and beaten as a head coach. And the motivation iko kwa hiyo team, wasipo win league ni mchezo. Because mimi najua what people earns, players na traveling allowance. Kama ni sponsor ni vizuri because you know, as you know, kazi yangu ni ofisi yangu ni grao. But as per now vile nilikuja kwa hii team hatukukuwa na management, ilikuwa inaraniwa na mtu mmoja na naona alishatolewa juzi. So saizi tu nimeshikilia, kuna vitu vingine nasaidia mzee because of the age. So hivi karibuni tunaenda kuwa na management. So hii nime volunteer tu kushikilia tu kidogo. But as a coach we are not allowed to do so. It is not our job. Ya job yetu ni grao, hiyo ndio ofisi yetu.
Okay.
Yes. Hawa vijana tuko na the next Olunga hapa. And I'm telling you for free, unaona hata saizi clubs are really calling, wanataka signature hawa vijana.
Huko ni kushukuru sana.
Asante.
Alright. We, haya ndio ambayo hawa jamaa wamepitia Vihiga Bullets. Unajua kuna Vihiga United na Vihiga Bullets. Kwa hiyo ni Vihiga Queens, Vihiga Bullets na Vihiga United. Hizo ndizo timu ambazo kwamba Mheshimiwa Gavana Akaranga ambaye ni gavana wa kwanza Vihiga aliweza kuzianzisha ama kuziasisi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Wanatafuta msaada waweze kuendelesha ama kuendesha ligi. Hiyo ndio story ilivyo. Utakuwa unaizungumzia ama unaitafakari pole pole tu. Asante sana kwa kusikiliza. Mimi najulikana kama Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, kijana wa Milimani, mtangazaji wako nambari 1 wa masuala ya michezo nchini Kenya, plus 254. Make sure kwamba una subscribe, alafu kisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupokea content moto moto pindi zinapochipuka ndani ya Beki TV Live.